Ni jibu juu ya maisha ya watu.
Ndiyo.
Haijalishi mahali ulipo umekaa kwa muda gani. Haijalishi kwenye ulevi umeutumikia ulevi kwa muda gani.
Ndiyo.
Haijalishi dhambi ya uzinzi imekutesa kwa muda gani.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Yupo Yesu ambaye anaweza akakutoa hapo na akakuvika mavazi ya heshima. Haleluya.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yupo Mungu anayebadilisha historia. Biblia inasema Yusufu alilala akiwa jela, aliamka waziri mkuu. Yupo Yesu anayebadilisha maisha ya watu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yupo Yesu ambaye ana uwezo wa kukupa wewe heshima.
Ndiyo.
Haleluya.
Ndiyo.
Yupo Yesu asiyeshindwa. Yupo Yesu ambaye ni jibu la maisha yako. Haleluya.
Amina.
Yule mwanamke Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 4. Yule mwanamke Msamaria baada ya kukutana na Yesu, kupata nguvu ya Roho Mtakatifu kuingia ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya. Habari za wale wanaume wa watu ziliishia pale.
Amen.
Biblia inasema akatoka akaanza kumtangaza Yesu.
Ni kweli.
Akaanza kumhubiri Yesu.
Ndiyo.
Akaanza kumhubiri Kristo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Yupo Mungu ambaye ni jibu la maisha yako. Yupo Yesu asiyebadilika.
Amen.
Biblia inasema akatembelea Yerusalemu, akafika Yerusalemu, akafika kwenye mlango wa kondoo.
Ndiyo.
Akakuta vyote wapo pale.
Ndiyo.
Akakuta vipofu wapo pale.
Ndiyo.
Akakuta watu ambao hawawezi wapo pale.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Na sasa watu ambao hawawezi wapo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ambaye yupo anaishi. Haleluya.
Amen.
Lakini kila akijitahidi, haleluya, hawezi kuolewa. Kila akijitahidi hawezi kufanya kazi. Haleluya. Kuna wale ambao anaishi haoni chochote, anaona giza. Haleluya. Mungu anapokuonyesha upo unaona giza, yani Mungu anapokufunulia ndoto upo kwenye giza. Haleluya. Maanake Mungu anakuonyesha juu ya kifungo.
Amina.
Umefungwa na nguvu za giza.